Karunu nuudi Yesu yingira mu musikiti. Nuzi Israeli liwe kweli ganisa lyosi yosi dapo. Iliganisa lyosi liwe wapi? Lyajagera Roma. Na Roma si Yerusalemu. Yesu yibulwa Yerusalemu. Wewe uyibura hande nosoma musikulu ya hande. Mundu akobole ati wasoma America. Aramanadi. Amanada.
Amana.
Nosoma America hata amanada. Hata nakugada ndasoma hivi ndindo kwa form 4 umanada.
Umanada.
Arabana kude. Lakini kama nasoma hinywa silorora.
Surara.
Naziza mskuli miga hizo joshi uramana. Sasa Nyasaye bora kuronda nani? Muhammad. Ndio mtume wetu. Yatuma kwa kabila zote. Obo murogori mtume wao ni Muhammad.
Muhammad.
Yesu yazaze kukagua hizi nyumba za ilikumi na nizibiri. Chikirake kabila 12 zizi zaliko ku bana ba Israeli. Nuja zikabila za ngapi? 12. Na kila kabila yali ni mtumwa.
12.
Lakini kunyi mtumwa wetu ni Muhammad. Yatoa mbarabu nosoma rubasa Ufunuo ngapi? Nini Wakorintho ngapi? Inakuanga Ufunuo kwa juu ya Waarabu
Inasemaje? Nani
21:13.
21:13 Isaya.
14 ni 14.
Isaya.
21:13 Isaya.
Isaya.
Ufunuo juu ya Arabuni. Na ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala, yenye nchi ya Tema na tena wenye kiu maji, kwa maana
Kwa Biblia nubuguru rubaso nosome kitabu cha Wakorintho noronda burayi. Alafu uzi Biblia yodo numuziza muganisa. So kila mtu ana Biblia yengo. Uzi kusoma amandiko gakuandikira yahandi nujaze page 1 gakwigiza Uislamu kuri Biblia na Qur'ani. Ubugure Qur'ani noronda burayi kuna Qur'ani ya tafsiri ya Kiswahili indai batafsira
waona huyu, waona yule, mchukue video. Yule alikuwa ni pasta mkubwa mwenye kufanya miujiza katika jina la Yesu, pepo toka leo nakwenda kuomba.
lola wakura wakuandikira Suratu Maida nuzia mu Qur'ani ya tafsiri ebe kizungu rubasi rubemu lukwigiza Uislamu.
Huyo yeye alikuwa simama makanisa 12 Dar es Salaam Tanzania. Baada ya kuona ukweli akaamua kusilimu.
No nosoma Biblia nuzia waranga ku Biblia Matayo, Matthew, si Matayo ngapi?
Wewe Victor, shida ilikuwa nini kwani? Shida ni nini?
6:9. No Biblia yote nufungura noronda kuri amandiko gaandikwa mu kitabu numana Uislamu. Uislamu ni dini indai, si dini ya bantu babiti vile
Sawa.
Kwa maana utakuta Waislamu, waambie, maana utakuta Muislamu kisha akitaka kwenda kusoma, anakwenda kusoma kule ambapo mtume kazaliwa, kule Arabuni ambapo mtume katokea.
vile media eborana.
Lakini leo katika Ukristo unakwenda kusoma, mtu anaenda Amerika ambapo Yesu kutoka Amerika wala kutoka Uingereza, katoka wapi? Yerusalemu. Na unakuta Waarabu wakija wanakuja kutuhubiria hapa, lakini hakuna Mwisraeli ama Myahudi kaja kuhubiri Ukristo hapa Kenya. Wanakuja ni Mwamerika, Uingereza, kwa sababu wao wana dini yao wameanzisha ili kumpinga Yesu. Lakini wale Wayahudi wote, hakuna Myahudi mmoja amesimama na kuhubiri Yesu ni Mungu. Myahudi kutoka Israeli hakuna. Ila Wayahudi wanapokuja hapo wanaenda msikitini. Wanakuja kule Mombasa, kuna msikiti mmoja pale, wakija lazima wapite Waisraeli wanaswali na sisi. Lakini usikuta Myahudi akisema jukwaa tena hubiri Injili. Sababu unajua Injili ni ya Waislamu. Na Yesu katumwa kwa makabila 12 ya wana wa Israeli, kwa sababu hiyo ni ahadi ya Mungu. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 13:23, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Waisraeli Mwokozi, yaani Yesu kama alivyoahidi. Kwa hiyo ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Kwa hiyo Yesu kaahidiwa kuletwa kwa nani? Kwa makabila 10, lakini Yesu ni Muislamu. Ni kama vile Kenya kuna wabunge, kila mbunge yuko na eneo lake, si ndio? Lakini si ni wa Kenya. Lakini kiongozi nani? Ni Uhuru, rais. Unaona, sasa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Unaona, akatuma mitume kwa mbalimbali, lakini mtume akawa mmoja kwa watu wote ni Muhammad. Hao mitume wengine wote katumwa kwa makabila yao, lakini ni Waislamu. Unaona, dini yao ndiyo moja, lakini kila mmoja kaenda kwa kabila yake. Sasa huyu mmoja wa mwisho ndo katumwa kwa watu wote sasa. Sasa huyu ukimkataa utakuwa umeenda na maji. Kwa sababu yeye mtume wa mwisho amesema tuamini mitume wote. Ibrahimu, Musa, Isaya, Sunani. Ukimkataa katika Uislamu wewe si Muislamu. Sasa unaona katika Ukristo kwambia mimi ni na Yesu tu. Wengine wakwambia Ibrahimu alifanya makosa, si katika Uislamu hatusemi hivyo. Ibrahimu alikuwa ni mtu wa Mungu. Eti Ibrahimu alizini, si Ibrahimu alifanya hivi. Katika Uislamu hakuna hiyo. Yule mitume ni binadamu, kuna makosa.